Kitu raha kama mtani wako mpige goli nyingi. Yanga lazima wawe na raha kwa sababu hata mimi ningemfunga Yanga goli 5. Sio Yanga tu, hata mimi ningemfunga Yanga goli 5. Ningefurahi kwa sababu goli 5 ina faraja sana kumpiga mpinzani wako. Lakini nyinyi sasa mnapitiliza kuona Simba ni mbovu kabisa kama Yanga ni mzuri, si ndio?
Sisi au mashabiki?
Nyinyi hapo bwana. Mashabiki wapi? Nyinyi hapo mnashindwa kuwatofautisha watu ubora na kupoteza pointi 3. Sijui unanielewa? Ndio maana nikakutolea mfano Liverpool kapigwa goli 7 na Aston Villa. Ushanielewa? Kwa hiyo Liverpool sio bora mbele ya Aston Villa. Yanga kafungwa na EF. Kwa hiyo Yanga sio bora mbele ya EF.
Kwa kumalizia,
Nyinyi hapo ndio mnatakiwa mwatofautishe watu waelewe, kwa sababu nyinyi si wanahabari. Michezo mnaifuatilia kuliko sisi. Sasa mnatakiwa sasa muweke tofauti. Sisi tumepigwa goli 5 na Yanga. Kweli inatuuma, tunatukubali matokeo na tunawaheshimu Yanga. Walicheza vizuri. Lakini kutupiga goli 5 Yanga sio kutuondolea ubora wetu. Na ukituona sisi tunapiga kelele, sisi tuna haki. Unajua kwa sababu gani tuna haki? Malengo ya Simba ni makubwa mno tofauti na ya Yanga. Kwa hiyo ukiona tunapiga kelele, yani tunajiami, je, tutafikia malengo yetu?
Kuna level mnaitaka,
Tuna level tunaitaka. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ukiona wanapiga kelele kuhusu jazi lao, sio kwa sababu timu yao ni mbovu. Wanaona timu yao kwa malengo yao itakuwa mbovu. Unajua siku zote sisi tunapiga kelele kwa sababu ya malengo ujue.
mnakinzana nayo.
Hey, unahitaji nusu fainali. Inakuwaje nyumbani na ASEC Mimosas unacheza vile? Unaipataje ya nusu fainali? Wachezaji unaona kabisa wapo timamu kimwili. Je, ukikutana na Wydad? Ushanielewa? Kwa sababu unaitaka nusu fainali, unamwogopaje Wydad? Unamwogopaje Mamelodi Sundowns? Unamwogopaje National Ahly? Kwenye kundi ndo kama hivyo umewekewa nao.
Sio level yako.
Ushanielewa? Sasa ukituona sisi tunapiga kelele kuhusu timu yetu, sisi tunapiga kelele kutokana na malengo yetu.
Thank you ya Robertinho. Uliwaza ujio wa Benchika kwa muda ambao yeye alikuwa anaondoka?
Kuja Benchika.
Au ilikuwa surprise yani kuona kwamba kocha Benchika anatambulishwa kuwa kocha wa Simba?
Narudi pale pale kwa mwanzo, Simba hajai kuwa na kocha mdogo wala hajai kuwa na kocha mbaya. Ila nilifarijika zaidi kusikia tetesi za Benchika, kwa sababu unapokuwa mkubwa basi jitahidi na malengo yako yaende kikubwa. Umeona eh? Simba mkubwa kachukua kocha mkubwa. Ndio maana nikakutolea mfano mdogo, unamjua yule kocha wa Wydad, unazijua kwanza namba zake, hata makocha mfuatilii. Yaani nyinyi mambo yenu, yani mnataka ile vitu vya sharishari. Wewe unajua namba za kocha wa Wydad? Hey, namba zake utakimbia. Lakini sasa ukifuata namba zake zote, akikutana na Benchika, mechi zote kachukuliwa. Ile mechi ya tatu kachukuliwa mechi mbili, ile ya tatu. Na akamwambia nakupa zawadi kwa sababu nishakuchukua mara tatu. Na mbondia wote kiponi, ukiona kwa mfano mimi napigana na wewe, sheria ya ngumi, nikikupiga mara mbili mfululizo, kwa sheria ya ngumi siruhusiwi kupigana na wewe tena. Sijui unanielewa? Sasa yule kamchukua mara tatu. Kampiga mara kwanza, kampiga mara pili, kampiga mara tatu. Ndio maana akaenda kumpa jezi ya Simba. Na ukitaka kuamini wewe, makocha wakubwa wana thamani. Ile jezi alivyochukua kipindi anaingia vyumbani, anaongea na wachezaji wake, alivaa. Heshima hiyo.
Simba Sports.
Si tupo nafasi ya 7, sasa unashindwaje kutamba? Ya 7. Sasa hivi
Lakini sasa hivi wanafahamu kama mpo nafasi ya 7.
wanafahamu. Basi nyinyi ndio mnafahamu. Kwani wao hawajui?
Ila wao hawafahamu.
Wao hawafahamu mpaka leo, waulize hapa. Mchukue mshabiki wote wa Yanga muulize Simba ipo nafasi ya 7.
Juma yupo.
Akikwambia kweli yule pale muulize.
Juma anaenda
Yule pale na suti yake yote yule. Utaenda kumtoa thamani na suti yake. Muulize Simba ipo nafasi ya 7.